Hallelujah, amen. Very powerful song, na tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu sana kuweza kuruhusu sisi kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza, na hakika imekuwa ni baraka sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameachilia neema ya kipekee sana. This is Bible.
Bible Start.
Na siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu, Pastor Cosmo Francis. Sasa mimi nashindwa kumuita, nashindwa kumuita prophet, nashindwa kumuita apostle, kwa sababu ukiangalia ndani yake unagundua huduma nyingi sana huko. Lakini labda siku itabidi tujitose tu au tumuulize leo.
Muulize.
Baba, eti wewe ni prophet au ni
Hapana, unajua haya majina ni ya Mungu.
Okay.
Sio ya kwetu.
Okay.
Ni Mungu anatutambua kama maprofeti, wachungaji, walimu, wainjilisti, manabii.
Okay.
Na wewe unatutambuaje? Kwa matunda yetu.
Matunda.
Yes.
Sio matendo.
Matunda. Matunda. Ndio utajua kama na profesai, utasema huyu mtu anaweza kuwa nabii ama anaweza kuwa na kipawa, karama. Maana nabii anaweza kuwa na kipawa cha kuzaliwa nacho, lakini pia anaweza akatembea kwenye karama.
Okay.
Na Mtume Paulo alituambia tutamani sana kuprofesai, kutabiri. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatamani na mwishoni mwa siku ukatabiri.
Okay.
Kwa sababu hata hivyo tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa roho za manabii.
Yaani tukitoka huko leo kabisa tutaanza kujifunza masuala ya unabii na huduma zingine. Karibu Pastor Felix, ujitambulishe tafadhali.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi tu kabisa, mimi naitwa Felix Kitonge.
Majina yako. Okay. Sawa, imekaa vizuri sana. Pastor, nimetamani tuanzie huku ili tukija hivi tumalize kabisa.
Sawa sawa.
Typically kwamba tukitoka tunaporudi tuweze kusogea hatua kubwa. Na kumekuwa na maswali baadhi ya watu, lakini pia tumeomba radhi kwa ajili ya wale ambao hawakuweza kutusikia siku ya Jumapili. Ni kutokana na tatizo la hali ya hewa na ilisababisha kidogo mushkeli, lakini wachache waliweza kutusikiliza, lakini pia maswali yalitumwa. Lakini kwa neema ya Mungu tutarudia kwa ajili ya faida ya watu wengine, na Mungu atusaidie tuwe na mwanzo mzuri. Kabla tujaendelea, Pastor, tunatamani walau umshukuru Mungu.
Hakika.
Karibu.
Haleluya. Basi wacha nimshukuru Mungu Baba wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, Mungu wetu na Bwana wetu, wewe uliotuumba, wewe uliotufanya, ulioweka pumzi ya uhai ndani yetu na kutupa kibali cha kuiona nuru jua siku ya leo, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu wowote ule. Tuko mbele zako saa hii, tunaomba rehema na neema yako iwe juu yetu. Tusaidie Bwana, mioyo yetu, mioyo yetu tusaidie ifunguke kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, tupate kuelewa maandiko, tupate kuelewa na uweza ulioko katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Amen. Tunatamani kwa ajili ya faida ya wasikilizaji ambao hawakuweza kusikia tu, tuanze na kuuliza swali.
Ndiyo.
Sadaka ni nini?
Ni swali zuri sana. Sadaka ni matoleo ambayo anapewa Mungu. Na tunapoongelea Mungu lazima tuelewe kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetufanya sisi. Hakuna Mungu mwingine, ni mmoja tu. Kama maandiko yanavyosema kwenye Marko 12 mstari wa 29, Bwana Yesu anawaambia, unaweza ukatusomea. Bwana Yesu anawaambia wana wa Israeli, Wayahudi, akiwakumbusha hiyo amri ambayo Mungu aliisema kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Unaweza kutusomea?
Okay, Marko 12:29 inasema, Yesu akajibu, Ya kwanza ndio hii. Sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo unapoongelea sadaka, unamuongelea Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo weka ufahamu wako kuelewa kwamba unapotoa sadaka unampa yeye, kwa sababu yeye ndio aliamuru zitolewe, kwa sababu yeye yuko rohoni na sisi tuko mwilini. Kwa hiyo aliweka sadaka kama kiunganishi, aliweka sadaka kama njia ya kumfikia, aliweka sadaka kama agano, aliweka sadaka kama njia ya kupatana na yeye, aliweka sadaka kama sehemu ya kutusaidia kupata kusafishwa, kwa sababu yeye alianza kutoa na sisi tunafuata. Alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili afe msalabani, sisi tuweze kupata msamaha wa dhambi. Yeye alitangulia, sisi tunafuata baada ya yeye. Kwa ameweka sadaka kutuunganisha na madhabahu zake katika ulimwengu wa roho.
Na tulikuwa na maswali kadhaa ambayo natamani tuyapitie kwa haraka ili kuweza kukomboa wakati, lakini pia leo tusogee hatua nyingine inayosogea. Na moja ya maswali tuliona watu wakiuliza zaka, na uligusia kwa sehemu, lakini pia uligusia pia kuhusiana na malimbuko. Na kama utojali, natamani utupitishe kuanzia kwenye sadaka hapo, aina ya zaka, lakini pia malimbuko ni nini. Tumekuwa na mkanganyiko na kuna wengine wamekuwa na majina tofauti, wengine wanaita sadaka ya kujimaliza na vitu kama hivyo. Kwa hiki ni nini? Na kumekuwa na sadaka nyingi, yani wengine yani hivyo. Kumekuwa na sintofahamu nyingi.
Sadaka ni nyingi. Kwenye Biblia imeeleza sadaka za namna nyingi sana. Lakini ziko sadaka ambazo ni sheria na ziko sadaka zinazotolewa kwa moyo wa kupenda, kwa hiari. Na wewe unachotakiwa kujua kwamba sadaka ni za Mungu na anapewa Mungu. Wanadamu watumishi wa Mungu ni wawakilishi wa Mungu chini ya jua. Zamani zile kwenye maandiko ilikuwa ni Walawi ndio walikuwa wana haki ya kupokea matoleo. Sasa kwa kifupi tukitizama sadaka ya zaka ni moja ya sadaka ambazo zimeamriwa sisi tuzitoe sehemu ya 10 ya mapato yetu.
Ndio.
Makusudio ya Mungu kuachilia sadaka kwetu, anataka tumche yeye, tutambue kwamba kila kitu kinatoka kwake, kilianza kwake, kinatokea kwake. Kwa hiyo ameweka amri kwenye kila mapato yako, yawe ya wanyama, yawe ya mashamba, yawe ya fedha zinazotokana na biashara zako, yawe ya fedha zinazotokana na malipo ya mishahara, yawe ya fedha zinazotokana na zawadi unazopewa, sehemu ya 10 ya hayo mapato ni mali ya Mungu.
Ndio.
Unatakiwa upeleke madhabahuni kwake.
Na kuna mtu aliuliza amepewa, nadhani uligusia, mtu amepewa shilingi 1000 kama zawadi, mtu amepewa soda. Hii inakuwaje? Nimepokea zawadi lakini sehemu ya 10 ya hii inakuwaje? Na tumepuuza sana.
Ni kweli, na mimi najua ni sehemu ambayo watu wa Mungu wengi, Wakristo wengi, hata wanadamu kwa ujumla wake tumepungua kwenye hilo eneo, kwa sababu usipotoa sehemu ya 10 ya kile ulichopewa, maana yake unajiweka mwenyewe chini ya laana. Maandiko yanatuambia wazi kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3, ukianza kusoma mstari wa 7 unaona wazi inaeleza
Malaki sura ya 3 mstari wa 7 inasema, tokea siku za baba zenu
ya 3, yes. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
mkayaacha maagizo yangu,
wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Nirudieni mimi,
asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Kwa namna gani?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo tangia baba zetu, inawezekana sio wewe, tangia baba zetu tumekuwa tunasimama kinyume na maagizo ya Mungu, kama kutoa zaka ambayo alielekeza kama amri. Yaani Mungu alipoanza kujifunua wazi kwa wanadamu, alitoa maagizo. Agizo mojawapo ni sadaka, sadaka mojawapo ni zaka.
Ndio.
Mhm.
Sehemu ya 10 ya mapato ambayo inaitwa zaka tunatakiwa tutoe. Tusipotoa tunakuwa chini ya laana yake, tunakuwa tumegeuka, na tukigeuka maana yake hatustahili baraka zake, kwa sababu tumegeukia upande mwingine. Ukiendelea kusoma haya maandiko unaona matamko yanavyokuwa.
Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mm.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Zaka na dhabihu,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Usipotenga, usipotoa, usipopeleka sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli ambaye ameziumba mbingu na nchi, yeye aliyekuumba, usipopeleka hiyo sadaka umelaaniwa. Na kulaaniwa maana yake nini? Ni kutupwa nje ya ulingo, nje ya cycle ya baraka. Kwa hiyo unakuwa hauna qualification ya kupata baraka za Mungu kwa sababu uko chini ya laana. Kwa hiyo
This naked truth.
ni vema kutoa zaka, kulipa fungu la 10. Na mimi nakumbuka wiki iliyopita nilisema kama unaona ngumu kutoa 10%, toa hiyo 90 iliyobakia, isiwe shida, ili usiwe kwenye laana.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa sababu haya ni maandiko tumewekwa tuwaambie iliyo kweli.
Kweli.
Ndio.
Kweli. Mm.
Inawezekana unasoma Biblia lakini unapopita kwenye hiyo mistari hauna ufahamu wowote. Mungu ameachilia nuru ya kupata uelewa. Toa sehemu ya 10, Mungu aende na wewe kwenye biashara yako. Toa sehemu ya 10, Mungu aende na wewe kwenye kazi yako. Toa sehemu ya 10, Mungu aende na wewe kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, unataka kupata ulinzi, unataka kupata utulivu. Endelea kusoma haya maandiko utaona.
Okay. Mstari wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Kwa laana.
Baadaye anasema leteni zaka kamili ghalani,
Yes.
Mm.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Kiwemo chakula katika nyumba yangu,
mkanijaribu kwa njia hiyo,
mkanijaribu kwa njia hiyo.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Mhm.
Soma mstari unaofuata.
Nami kwa ajili yenu
Nami kwa ajili yenu
nitamkemea yeye alaye,
nitamkemea yeye alaye,
wala hataharibu mazao ya ardhi,
hata haribu mazao ya ardhi,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake.
Matunda yake. Anasema kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana.
Mm.
Haleluya. Sasa anasema atamkemea yeye alaye. Alaye ni yupi? Magonjwa,
Mhm.
si unaelewa?
Mm.
Kuibiwa,
Ndio.
magomvi kwenye familia, vitu vinavyopelekea upoteze pesa, upoteze mali zako, upoteze mapato yako, atamkemea. Kwa ukiwa chini ya laana hamkemei.
Mm.
Umaskini mwingine unatokana na laana ya Mungu. Kwa tujifunze kutoa zaka.
Ndio.
Lakini si tu kutoa zaka, tujifunze kutambua madhabahu za Mungu aliye hai.
Ndio.
Kwa sababu sadaka ni ya kwake yeye aliyekuumba, yeye aliyekufanya. Sio sehemu zote tunazoziona, tunazoita nyumba za ibada, tunazoita kwamba Mungu yupo.
Ni madhabahu.
Ndio.
Jambo hili lazima tuwe wawazi, sio sehemu zote. Na Mungu ameelekeza kwamba kuna mahali amepachagua, amepaweka jina lake apate kukubariki.
Ndio. Ndio.
Na namna ya kujua wewe ulioko kwenye kanisa, ulioko nyumbani, ulioko wapi unaonisikia, namna ya kujua ni pale unapoabudu, pana amani, panakupa furaha, panakupa ongezeko, pana mabadiliko. Umekuwa ukitoa zaka, lakini je, una amani kwenye nyumba yako? Kwa sababu Mungu anasema atamkemea yeye alaye.
Alaye.
Kuwa na bima ya afya sio sababu ya kushinda mahospitalini. Si unaelewa?
Ndio.
Ndio.
Sababu ya kushinda mahospitalini wakati mwingine ni laana, kwa sababu hatutoi zaka. Ni kweli tunaweza tukaugua kwa sababu ya mazingira, tunaweza tukaugua kwa sababu ya maambukizi na vitu kama hivyo, lakini sehemu kubwa inakuwa ni kutapanya pesa, kwa sababu hazina ulinzi wa Mungu, na ni Mungu anaruhusu yeye alaye.
Ndio.
Na swali la hapa watu wanauliza kuhusiana na tuliangalia wiki iliyopita. Je, mtu anaweza kutoa sadaka mahali pengine labda kama vituo kusaidia yatima, kusaidia maskini? Hii imekaje? Maana pia yawezekana kuna watu wamekuwa wakifanya kwa namna hii lakini hakuna ufahamu wa kutosha.
Ifahamike hivi, tunaposema madhabahu za Mungu aliye hai, madhabahu inaweza kuwa sehemu ambayo watu wanakusanyika kwa pamoja na imewekwa wakfu kama sehemu ya kufanyia ibada.
Ndio.
Lakini madhabahu inakuwa kule Mungu alikoliweka jina lake. Kwa mfano, yatima, wajane, wagonjwa walioko hospitalini, wenye uhitaji. Ni maeneo ambayo Bwana mwenyewe, Bwana Yesu mwenyewe, ukisoma kwenye Mathayo 25 anaelezea vizuri kwamba watu ambao walikuwa wanawatizama wagonjwa walioko kifungoni, walioko kwenye matatizo, walioko kwenye hizo shida, walio uchi, wageni. Si unaelewa?
Mathayo 25.
Ukianza kusoma mstari nadhani wa 35.
Okay. Mstari wa 35 unasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume.
Atawaambia walioko mkono wake wa kuume,
Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari kuumbwa kwa ajili yenu, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Hizo ni madhabahu za Mungu. Sasa inapokuja sadaka, kwa sababu ziko sadaka za namna nyingi, ziko ambazo zitaenda kwa wahitaji, si unaelewa? Ziko ambazo watapewa makuhani wa Mungu, watumishi wa Mungu, kutegemeana na Mungu alivyokuelekeza.
Ndio.
Lakini unachotakiwa kufahamu wewe mtoaji wa sadaka, kwamba sadaka nampelekea Mungu, sio mwanadamu.
Ndio.
Amen.
Mwanadamu anakuwa mwakilishi, muhitaji ni mwakilishi. Mimi napendaga kuwaambia watu hivi, sikiliza. Jenga uhusiano na wadogo zake Yesu. Unajua wadogo zake Yesu ni akina nani? Maandiko yanasema mimi ni baba wa yatima. Na maandiko yanatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Wadogo zake ni akina nani?
Means orphans.
Mimi ni mume wa wajane.
Wa wajane.
Maana yake nini? Kumbe wajane ni mama zake Yesu.
Yesu.
Ukiwapenda wajane, umetengeneza ushirika na Yesu.
Na Yesu.
Ndio.
Tujifunze kutengeneza mahusiano na Mungu, tuweze kutoa sadaka vile inavyotakiwa.
Lakini zaidi sana tutoe pale Mungu anapotuambia tutoe.
Ndio.
Kwa sababu sadaka ni ya Mungu. Ukishasema hii ni sadaka yangu kwa Mungu wangu, muulize nipeleke wapi. Usichukulie uzoefu wa kukaa kanisani miaka 10. Ni neno gumu najua kwa watu wengi. Usichukulie kwamba mtumishi huyu ananiombea kila siku, lakini tafuta kupata kujua wanaotoa sadaka matokeo yake ni nini. Wataona furaha, Mungu atamkemea yeye alaye, wataona amani, wataona ushindi katika mambo mengi. Peleka sadaka zako mahali hapo.
Wow. Powerful.
Amen, amen.
Tulikuwa na mtiririko mzuri, lakini kuna mtu alikuwa anazungumza kuhusiana na issue ya, ilikuwa ni swali kuhusiana na mapato. Yeye anapokea mshahara. Anapokea mshahara milioni 1, ile tunasema ni gross salary.
Yes.
Lakini pia anapata changamoto labda kwenye issue ya makato, kuna ile net salary, take home, anabakiwa labda kama 800,000. Je, fungu la 10 atolee ile 800,000 au milioni?
Atolee milioni kwenye gross Salary.
salary.
Basic salary.
Pamoja na kwamba amepata mkononi mwake 800,000, lakini still atolee milioni.
Yaani kama ingelikuwa ni mtiririko wa makato, Mungu ndo anapaswa kukata kwanza, kwa sababu yeye ndo amekupa hizo pesa. Mungu ndo anapaswa kukata kwanza. Kwa mpe Mungu sehemu yake ili uweze kuona kukua kwenye mshahara wako. Uweze baada ya muda utaona change, utaona increment, utaona opportunities zinatokea kwenye eneo lako la kazi.
Ndio.
Yaani ndivyo inavyokuwa.
Na huyu ambaye amechukua mkopo anakatwa anapochukua mkopo, kwa maana labda ni wa biashara. Tuchukulie ile milioni 1 amechukua, lakini anatakiwa aizungushe apate faida. Hapo utaratibu unaweza ukawa vipi ambao ni utaratibu sahihi?
Yaani ni kwamba excuse me. Yaani ni kwamba umekopa milioni 1 kwa ajili ya biashara. Mpe Mungu cha kwake ili awe na wewe kwenye hiyo biashara. Simple as that. Simple as that. Hayo ni mapato.
Sasa nasema sasa ndo nimekopa jamani.
Ni kweli.
Hizo ni akili zetu za kibinadamu, lakini kanuni ya Mungu, ili Mungu amkemee yeye alaye kwenye hiyo biashara, mpe Mungu sehemu yake aweze kwenda na wewe kwenye hiyo biashara.
Ndio.
Tumeona sadaka zipo za aina mbili, zipo sadaka za sheria, lakini kuna sadaka za moyo wa kupenda. Na hii ya sheria ni imezungumzwa zaka au fungu la 10, ambayo mtu asipoitoa ni kujiweka chini ya laana.
Wala
Na tumejifunza kwamba laana maana yake ni kutolewa nje.
nje.
Na tumeangalia vifungu kadhaa, lakini pia asante pia kwa ajili ya kitabu cha Malaki 3:7 pale imetuelekeza kabisa kumbe kuna namna ambavyo tumekuwa tukiacha njia. Lakini Mungu anasema tumtolee ili amlinde yule alaye.
Yes.
Yeah, imekaa vizuri. Sasa kwa haraka haraka kabla tujaenda leo, ninatamani tufanye kwa uzuri zaidi. Yes, kwa maana ya tuweze kuclear maswali ambayo yalikuwa amenitatiza, alafu baadaye tuweze kuwa na mwanzo mzuri zaidi, mwendelezo mzuri.
Yes, yes, yes.
Na swali lingine lilikuwa kama huwa sitoi fungu la 10 huko nyuma, sasa nimetambua kosa langu, je, naweza kufidia za nyuma?
Haleluya, ni swali zuri. Mungu hayuko kwa namna hiyo, hasa inapokuja fungu la 10. Kama hujatoa huko nyuma, unachotakiwa ni kutubu. Tunapatana na Mungu kwa njia ya toba. Kwa unatubu kwa moyo wa dhati, unaanza kumwelekea yeye katika njia zake kwa kujifunza neno lake, kujifunza kweli ili usikengeuke tena.
Ndio.
Baada ya hapo anza kutoa zaka zako from that point.
Okay.
Msikilizaji pia una nafasi ya kuweza kushiriki nasi, bado unaweza ukatuma swali lako kupitia 0739
109 109.
na ukituma ujumbe wako waweza kuenda moja kwa moja kwenye pointi ili tujue ni sehemu gani ambapo panatatiza, na yawezekana ikawa ni mwanzo bora wa kuweza kuwa na msingi mzuri wa kesho bora, sababu kiukweli tuwe wazi, ili eneo tumefungwa sana, na wakati
Mhm.
Sana.
mwingine hatuoni matokeo kwa sababu tayari hili eneo limekuwa na shida, na nadhani kwa sababu pia ya mapokeo kumekuwa na elimu nyingi sana.
Ni kweli kumekuwa na shida kwa watu wengi, kwa sababu pia ya mapokeo, kwa sababu ya mafundisho, lakini kwa sababu pia ya mitizamo kwamba watu wanafikiri wanawapa wanadamu.
Mm.
Unachotakiwa kujua kwamba sadaka ya mtu yoyote atoae sadaka, mpokeaji namba moja ni Mlawi, mtumishi wa Mungu, ndio mjumbe wa Mungu chini ya jua. Swali linakuja, huyu ni wa Mungu wa kweli? Kwa sababu wako wengi, lakini sio wote wa Bwana.
Ni kweli.
Wako wengi, lakini sio wote waliotoka kwa Bwana.
Kwa Bwana
Ndio.
Kwa wako wa kweli na wako ambao sio wa kweli.
wa kweli.
Lakini wako ambao walianza vizuri, kadri walivyoendelea njiani wakabadilika, Mungu akawa ameachana nao.
Okay.
Wako walianza vizuri, lakini mwishoni mwa siku, maandiko yako wazi, mtawatambua kwa matunda
Matunda.
Tunda.
yao.
Mm.
Kwa hiyo mafundisho, maneno mengine ni magumu kuyasema. Watu wanasema hapa ndio nyumbani mwa Bwana.
Mm.
Yaani mimi nakuambia hapa ndio nyumbani mwa Bwana, lakini kwako wewe Mungu ndipo alipoamuru utoe sadaka.
Mhm.
Ndio.
Jifunze kujua. Na unajifunzaje kujua? Jenga uhusiano na Mungu. Unajengaje uhusiano na Mungu? Mungu amemtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa jenga mahusiano.
Mhm.
Hautabadilika ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Dada, hautaota miguu mingine, utabaki vile vile.
Mm.
Utakula, utaishi maisha yale, isipokuwa moyoni mwako utakuwa umebadilishwa, utakuwa umegeuzwa, na polepole Mungu ataachilia upendo wa kumpenda yeye ndani yako na hatimaye kuwapenda watu wake. Ndipo utakapokuwa na udhubutu wa kutoa sadaka kwa urahisi, uelewa wa mahali gani sahihi pa kutoa sadaka.
Sadaka.
Ndio.
Hatuwezi wenyewe, tunamhitaji yeye atuelekeze. Na unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, anakupa Roho wake Mtakatifu, anakuongoza katika njia yote, maana yeye ndio anaijua kweli, yeye ndio hiyo kweli.
Kumekuwa na watu wengi wamekuwa na maswali. Kuna watu wameambiwa njoo upande mbegu, wengine wameambiwa kanyaga fedha, kwa maana kwamba fedha utaitawala, vitu kama hivyo. Kuna ukweli je?
Sikiliza mtangazaji, nikuambie na ndugu zangu mnaonisikiliza, soma Biblia yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna maandiko takriban 280 yanayoongelea mbegu. Hayo maandiko hayajahusiana kwa namna yoyote na sadaka.
Hayajahusiana.
Na sadaka. Someni Biblia.
Mhm.
Sadaka sio mbegu. Haijawahi kuwa mbegu na haitakuwa mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Imani yako ni mbegu. Njoo kwenye uhalisia wa neno mbegu. Na mimi nimekuwa nikiwatania marafiki zangu wengine, kama sadaka ni mbegu, nenda kapande ndugu yangu, kalime.
Panda sadaka, lima. Kwa nini kuhangaika?
Mm.
Kama sadaka ni mbegu.
Ni mbegu.
Sinaelewa.
Ndio.
Mhm.
Nenda kalime, panda, kavune. Alafu shamba zuri liwe nyumbani kwako. Maana si utaweza kutunza.
Mm.
Yaani kama ukija nyumbani kwangu vile nilivyopanda mahindi, pale naweza kuyamanage kwa urahisi, maana niko saa zote naangalia.
Okay. Okay.
Kuna maandiko tukisoma kwenye Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa Galatia, sawa?
Okay. Tuanze na kimoja hapo.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6
Okay, mstari wa 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
na wa 7.
Mhm.
Apandaye haba atavuna haba,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Haleluya. Zile mbegu tunazoambiwa tupande hatuwekewi kiwango.
Wanasema wanasemaga walaki.
Si unaelewa?
Si ndio wao husema walaki.
Mm.
Hapa.
Na usiombe siku hiyo ukaenda umevaa suti.
Si unaelewa? Tizama tu kwamba apandaye, yani hiyo connection, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu.
Mm.
Ndio.
Ukarimu.
Sasa tuchukulie sadaka, pesa yako ni mbegu. Kwa nature ya mbegu ilivyo, yani asili ya mbegu ilivyo.
Mm, mm.
Ukiipanda punje ya mahindi, kwa mahindi yaliyoboreshwa inaweza ikakutolea vigunzi 2 mpaka 3.
Mhm.
Ukija kukaunti punje, sawa, utakuta punje ni nyingi sana zaidi ya 100.
Mhm.
Si unaelewa?
Mhm.
Maana yake nini? Kwamba kumbe ukiweka mbegu moja chini ya ardhi, sawa, ikimea ikazaa inakupa matokeo.
Mhm.
Na hayo matokeo yanakuwa ya nani? Si ni ya kwako wewe uliopanda.
Mm.
Ndio.
Haya, nimechukua pesa yangu nimepanda kanisani. Napataje? Navunaje?
Mhm.
Ka.
Just come to reality. Yani tuje tu kwenye uhalisia.
Mhm.
Navunaje? Watageuza, watakwambia Mungu atakubariki. How? Kwa namna gani? Ndio maana wengi tumepanda hatujaona matokeo.
Mm.
Wanasema wakati mwingine wanasema utavuna moja 30, moja 60, moja,
60, ingine 100.
Mm.
lakini ile inaongelea neno la Mungu.
Ndiyo.
Haya, tuje kwa Isaka ambaye Mungu alimwambia panda, usiondoke kwenye hii nchi ya Gerari, panda, sawa, mbegu zitaota, sawa. Na Isaka akapanda. Ni nani alivuna kwenye hilo shamba? Kama kanisa ni shamba lako, unatakiwa uvune. Kwa hiyo ukipanda kanisani, tarajia kupata maelfu ya pesa kutoka
Mm.
Of course.
kanisani.
Mhm.
Sio utoke sasa kazini kwako ndio unatarajia pesa. No, kazini kwako sio shamba. Kazini kwako unapanda bidii ya kazi.
Ndio.
Kanisani unapanda imani, faith.
Kweli hapo tunapona.
Faith, not money. Not money, not money. Don't be deceived.
Mm.
Msidanganyike. Imani, kwa sababu wewe unapanda, chukulia wewe unapanda kama ulivyoelekezwa, kama ulivyoambiwa. Wewe unapanda, ndani una uchungu, ndani una hasira.
Mhm.
Imani yako iko wapi kwenye hicho kitu unakifanya?
Hujasamehe.
Hujasamehe. Alafu unapanda unasema nitavuna mara 10, mara 50, mara 100.
Mm.
It's not like mliopanda mlivuna wapi?
Ni swala la msingi sana. Vivid examples za walipopanda.
Mlivuna wapi?
Mimi niseme walipopanda. Hata
Sadaka ziko wazi kwenye Biblia. Kwa mfano na hizo umeipa jina ya sadaka ya kujimaliza, ya kuteketeza, iko wazi kwenye Biblia.
Mm.
Na ukifuatilia hiyo sadaka ya kuteketeza ambayo inaweza kutolewa kwa maelekezo ya Mungu, mahusiano na Mungu hapo ni ya muhimu sana, ili umsikie Mungu akikuelekeza.
Sawa? Ibrahimu alitoa, yeye na uzao wake wakapata nchi ya Kanaani kwa maelekezo ya Mungu. Mungu akamwambia, nipe ndama wa mwaka mmoja, mbuzi, kondoo wa mwaka mmoja, njiwa na hua. Ukisoma kwenye ile sura ya 15 kule mwishoni akamwambia, hakika hii nchi unaoitembea nimekupa wewe na uzao wako, kwa sababu ya sadaka ya kuteketeza.
Ndio.
Lakini alimwambia mtoe mwanao wa pekee, alafu akamwambia nenda mlima Moria kwenye mahali ambapo nitakuelekeza, mtoe mwanao wa pekee. Alivyofanya hivyo, Mungu
Ndio.
akatamka baraka. Sadaka ya kuteketeza hiyo unaosema ya kujimaliza, ikiwa imepatikana, umeitoa kwa namna ya maelekezo ya kimungu na wewe kwa moyo wa kupenda.
Kumbe jambo la kwanza ni maelekezo ya Mungu.
Maelekezo ya Mungu, moyo wa kupenda.
Jambo la pili moyo wa kupenda.
Kwa sababu hii sio sadaka ya sheria, ni sadaka unaoitoa kwa sababu umefahamu.
Na hii si sheria.
Na purpose, lengo la kutoa sadaka ya kuteketezwa ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuadvance, kuendeleza ufalme wa Mungu. Umekuta mahali, ngoja nitoe hii shuhuda, mahali fulani nilikuwa naisikiliza. Mahali fulani kulikuwa kunajengwa kanisa. Mtu mmoja yeye na mke wake wakaona kanisa lilikuwa linajengwa. Akamuuliza Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia, wekeza kwenye huo ujenzi. Yule ndugu akaamua kuwekeza kwenye ule ujenzi, kwenye ile kanisa.
Ndio.
Akajenga kanisa, kanisa likaisha. Akatafuta viti vikajaa kwenye kanisa. Akatafuta na vyombo, sound system, akaweka kanisani. Baada ya siku mbili tatu ama wiki, mtoto wake akafa. Mtoto wake akafa.
Akafa.
Akambeba, akampigia simu mtumishi wa Mungu, uko kanisani? Yeye niko. Kaambia nakuja. Kaita vijana wake, pakia hii maiti kwenye gari. Wakapakia maiti kwenye gari kama ilivyo. Wakafikisha kanisani. Mchungaji hana la kuuliza, amebaki ameshangaa. Jamaa akapandisha madhabahuni. Huyo jamaa akaondoka zake.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu akamuuliza Mungu, ni nani amekosea? Ni yule aliyosikia sauti yako ya kujenga kanisa, ama ni mimi niliyokubali kukutumikia, kutumika na wewe? Ni mimi niliyosikia wito, ama ni wewe? Si unaelewa? Akarudi tena. Sio kama alikuwa anapiga fire moto sijui nini amuka ama anaita, alikuwa anamhoji Mungu, ni nani aliyekosea ili awajibike.
Ndio.
Aliporudi mara ya pili kuuliza swali hilo, ni nani aliyokosea? Ni yule aliyejitoa kujenga kanisa, ama ni mimi niliyosikia wito wako, ama ni wewe Mungu? Akaona mtoto kijana anajinyosha miguu, akainuka.
Come on.
Hiyo ni inaitwa sadaka ya kuteketeza, mtu ambaye amesikia waziwazi kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Okay.
Soma Biblia, maandiko yako mengi, inaweza kupelekea anointing kwa sababu ya muda. Maandiko yako mengi, unaweza ukainuliwa. Suleiman alipata hekima kwa sababu alitoa sadaka nyingi.
Yeah, natamani tuangalie pia aina ya sadaka ambayo Sulemani alitoa, kama utaruhusu tuangalie kwenye maandiko.
Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa
Ukianza kusoma mstari wa 4, lakini tupate ufahamu mwingine ambao wasikilizaji naweza ikawasaidia.
Sawa.
Ukianza kusoma mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri. Akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu.
Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu.
Pa juu. Kwa sababu Haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake, ila hutoa
Ila hutoa
dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Sulemani naye akampenda Bwana, si ndio?
Bwana
Kama wewe na mimi tunavyompenda, ila tunatoa sadaka zetu mahali fulani.
tunavyompenda. Yeah.
Tuchukulie hiyo lugha nyepesi, eh? Mahali fulani.
Na mstari wa 3, tuende na mstari wa 4.
Nenda mstari wa 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Akaenda Gibeoni.
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Pakuu.
Kuna mahali alikuwa anatoa sadaka na watu wengine walikuwa wanatoa sadaka, lakini akaenda mahali pengine, madhabahu nyingine ambayo watu walikuwa wanatoa sadaka. Maandiko yanatuambia palikuwa pa juu, palikuwa pakuu.
Ndio.
Akaenda kutoa sadaka huko. Nini kilitokea?
Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani.
Suleiman.
Kwa nini hakumtokea hapa pa kwanza?
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Akamtokea akamwambia, omba utakalo nikupe.
Nikupe.
Alitoa sadaka sehemu mbili. Mbona hakusemeshwa sehemu ya kwanza?
Ya kwanza.
Mungu hakuliweka jina lake mahali pale.
Oho.
Ndio.
Very powerful.
Kwa unaweza ukang'ang'ana, kanisa langu, mtumishi wangu, kanisa langu, mtumishi. Jamani, jiungamanishe na Yesu Kristo, mtafute Mungu, tengeneza uhusiano na Mungu. Tumepata neema, tuna Biblia, tuna maandiko, tusome, tutengeneze mahusiano na Mungu. Ndipo tutakapoanza kuona uelewa wa haya maandiko. Hizi ni madhabahu mbili. Unaweza ukabaki unatoa kwenye madhabahu moja, kumbe Mungu hakuliweka jina lake hapo apate kukubariki.
Yes.
Iko madhabahu nyingine. Hapa hatuongelei kuhama kanisa. Hatuongelei kufanya nini? Kuhama kanisa.
Kuhama kanisa.
Hiyo ni ishu nyingine. Kuhama kanisa ni Mungu anamuongoza mtu toka hapa nenda mahali pengine. Kwa sababu kanisa nalo lina faida yake za mwilini. Kuna kuzikana, si ndio? Kuna ndoa, kuna ukiwa unaumwa, kuna watu kuja kukuuguza.
Kuna kuletewa machungwa ukiwa unaumwa.
Ina faida yake, lakini kwa habari ya baraka zako, tafuta mahali ambako Mungu ameliweka jina lake.
Jina lake. Very powerful. Natamani kujua, najuaje kama hapa ndipo mahali ambapo Mungu ameliweka jina lake?
Wewe si umekuwa ukitoa sadaka kanisani? Tusome kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati.
Glory to God.
Tulisoma haya maandiko.
Okay, Kumbukumbu la Torati.
Anza kusoma tu mstari wa 11.
Kumbukumbu la Torati sura
Sura 12.
Sura 12 mstari wa 11.
Maandiko yanasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapomtolea kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu.
Nanyi mtafanya nini?
Mtafurahi.
Mtafurahi mbele za Bwana.
Nanyi mtafanya nini?
Mtafurahi.
Tutafurahi mbele za Bwana.
Mtafurahi. Mahali sahihi pa kutoa sadaka hizi zilizoelezwa ambazo tunatoa kwenye makanisa yetu, utaiona furaha baada ya kutoa kwako.
Amina.
Wow. Hiyo ndio saini ya kwanza, furaha.
Utaona mabadiliko. Sawa? Utaona kukua, utaona ufahamu wako wa Mungu unaongezeka.
Ndio.
Utaona mabadiliko, utaona afya, utaona uzima, utaona ongezeko. Sasa nyinyi mlienda wawili kanisani, wewe na mke wako, mnarudi mmoja. Mmoja anaenda njia yake na mwingine njia yake. Jiulize mara mbili mara tatu. Usinyamaze kimya, hojiana na Mungu wako, yuko kwa ajili yetu apate kutusaidia.
Ndio.
Kutoa sadaka Sikiliza hii kwenye kitabu cha Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 41 kama sikosei.
Zaburi 41 mstari wa
Anza tu kusoma mstari wa kwanza. Ngoja nione.
Heri amkumbukaye mnyonge.
Yes, yes, ehe.
Okay. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Ehe. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya
Mnyonge. Taabu.
Tabu.
taabu. Wewe uko bize nafunika hii anga, wachawi,
Mkuu wa anga.
mkumbuke mnyonge, mkumbuke maskini, Mungu akulinde. Endelea kusoma.
Anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi.
Ehe. Naye atafanikiwa katika nchi.
Nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
Wamtakiayo adui zake.
Yes.
Atafanikiwa katika nchi.
Nchi.
Wewe unaenda kupanda mbegu badala ya kumkumbuka maskini.
Oh.
Ndio.
Kwa maskini ndiko Yesu aliko. Kwa wahitaji ndiko Yesu aliko. Si kana kwamba kanisani hawezi kuweko, yuko, lakini ndipo pale Mungu alipoliweka jina lake ili akubariki. Unataka kulala kwa amani, wakumbuke wahitaji, wakumbuke maskini.
God.
Mungu atakulinda.
Ndio.
Unajua vitu vya Mungu so simple, haviko complicated, ila sisi tumevicomplicate.
Kwa tumeshajua mahali ambapo Mungu ameliweka jina lake kutakuwa na furaha, mabadiliko ya maisha, kukua kiroho, lakini pia ufahamu kuongezeka.
Yes, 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 yes. Yes, kuongezeka. Unakuwa katika kumjua Mungu.
Sasa mtu amekaa miaka 20, sina maana kwamba ahame, amekaa kwenye huduma miaka 20 au tangu alimpokea Kristo hakui, yaani vitu vyote havipo, anafanya nini?
Ndani kumejaa hasira, uchungu, ghadhabu,
Na
Kutokusamehe.
kutokusamehe.
wakati mwingine magomvi si ya kwamba labda ni kama umesema ya familia, unakuta wakati mwingine ni ndani ya kanisa, ni mtumishi na mtumishi, ni mshirika kwa mshirika, ni mshirika kwa mtumishi, kanisa kwa kanisa.
Ni kanisa kwa kanisa.
Yaani ukisikia mahubiri ya huku ni kama wanajibizana. Jumapili hii huyu anasema mtauona moto. Kuna swali alimuuliza mwimbaji aliyetoka Neema Martin, akasema inasemekana kwamba waimbaji wanaimba yani kama kuna majigambo fulani, ni kama ile taarabu ile imegeuka kuwa gospel. Yaani mtu anamuimba vijembe mwenzake. Utaona Mungu akinibariki, utaona Mungu nimepata bajaji.
Do.
Muda wetu umesogea sana na leo natamani tutaongeza muda kidogo ili kwamba tuweze kulifix hili swala likae vizuri.
Ishu ambayo sisi wengi tunamisi, tumetengeneza mahusiano na makanisa, tumetengeneza mahusiano na watu kwa kivuli cha watumishi wa Mungu. Hatujatengeneza mahusiano na Mungu. Na mimi ninachokisema na siku zote nasisitiza, tutengeneze mahusiano na Mungu. Mungu ndio ana mbingu, kanisa halina mbingu, mtumishi hana mbingu. Mungu ndio anabariki, mtumishi hana baraka.
Yes.
Ila akisimama kwenye position ya Mungu anatumika kama channel,
Okay.
anatumika kama source, anatumika kama connection.
Okay.
Si unaelewa?
So connection.
Anatumika kama connection.
Connection.
Lakini wewe tengeneza mahusiano yako na Mungu. Haijalishi mtumishi anatenda miujiza ya namna gani,
Ndio.
So
haijalishi yuko anapendeza kiasi gani, kanisa ni zuri kiasi gani, tafuta uhusiano na Mungu muumba wako, kwa sababu tulitoka kwake na kwake tutarudi.
Ndio.
Sawa. Tunaenda break, tutakaporejea tarudi kumalizia, lakini pia kama una swali waweza kuliuliza. Asante sana Yona kutoka Ifupa, amesema anatupata kwa uzuri. Ifupa sijui kwa wapi.
Watu wamekuwa na mtazamo wa kwenda kwenye makanisa makubwa. Watu wanatamani waende huko, watu wanakosema sana, matangazo mengi, adverts nyingi. Wakisikia nani ambaye ana nguvu sana siku hizi, ambaye anawika mjini, watu wanakimbilia huko. Lakini msikilizaji, una nafasi ya kushiriki nasi kupitia 0739 109 109 au 0739
109 109.
Tuma ujumbe wako hapa nasi tutausoma kwa uzuri kabisa. Una swali lolote, kuna mahali umetatizika kuhusiana na sadaka, basi mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, na iwe ni nafasi ya wewe kujifunza. Natamani sana watu wajifunze na tumjue Mungu wa kweli. Ifike mahali tutoe sadaka zenye matokeo.
Ndio.
Yaani mtu unatoa lakini unajua kabisa mimi natoa nimeamua tu kupotea, au natoa ni kwa sababu ya ukaidi wangu, natoa kwa sababu namjua Mungu nayemtumikia. Hivyo Pastor, utujibu sasa lile swali. Watu wamekuwa wakifuata
Watu wamekuwa wakifuata
ambako kuna wika, kuna vibe.
kunako wika, Mungu atusaidie. Kwa sababu mambo ya Mungu yanaenda na imani. Sio makusanyiko, sio jina la mtu.
Sawa.
Na hata wakati Yesu yuko ulimwenguni kama mwanadamu akitangaza ufalme wa Mungu, wengi waliomjia, wengi waliopona, wengi waliobadilishwa, vipofu, viziwi, wenye ukoma, maana yake wenye shida mbalimbali, aliwaambia imani yako imekupona, imekuponya. Dhambi zako zimesamehewa, inuka nenda zako. Imani yako
Imekuponya.
Imekuponya.
imekuponya. Kwa hiyo tunapoenda mahali kokote, kuwe kuna watu wengi, kuwe kuna watu wachache, ili usirudi mikono mitupu, hebu wekeza imani yako kwa Yesu.
Asante.
Wekeza imani yako kwa Mungu muumba wako. Tambua namna ya kumwendea. Mimi nawaambiaga watu, anaweza kuwa asiwe na imani ya Kikristo, lakini unakutana na mtu mwenye imani nyingine. Kaambia namna ya kumapproach Mungu. Tamka tu, Mungu, wewe ulioumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu mwingine aliyeumba mbingu na nchi. Mungu ulionifanya. Hakuna Mungu mwingine aliyekufanya.
Ndio.
Wala kujaribu kujisingizia kwamba amekufanya.
Ndio.
Hakuna. Mungu ulioweka pumzi ya uhai ndani yangu. Wewe ninakuja kwako.
Okay.
Hapo utakuwa una maadresi muumba wako. Yeye ambaye ana nguvu, ana uweza wa kuokoa.
Ndio.
Ana uweza wa kukuponya, wa kukubadilisha. Ana uweza wa kukufundisha upate kumjua ama upate kuwa na akili. Kwa sababu imani yetu chanzo chake ni Mungu. Sisi hatuna imani yoyote, ina asili yake inaanzia kwake. Asili ya imani yetu iko kwake. Kwa sisi tunapoanza kumtambua yeye na kumtaja sawa sawa, ndipo tunapoweza kuanza kuona mwanga.
Amina.
Okay. Wakati tunamalizia Pastor, nimekutana na maswali mengi lakini natamani hili swali naona lina akili kidogo. Maswali yote yana akili ila hili lakini hili limezidi.
Yana akili, hilo limezidi.
Anasema asante Pastor Cosmo kwa ufahamu. Swali, je, utakapomuuliza Mungu mahali pa kutoa sadaka na akikuonyesha, je, kila sadaka utakuwa unauliza au unamuuliza ni mara moja, kwa maana kwamba ile sadaka ni mara moja tu au kila unapotoa sadaka? Nadhani nimemuelewa hivyo. Japokuwa jina hajaniambia huyu ndugu. Yes.
Yes. Haina shida. Inaweza kuwa mara moja, lakini wewe sawa, baada ya hapo, je, unaona furaha utakavyoendelea kutoa sadaka mahali hapo? Unaona furaha, unaona kumjua Mungu, unaona kukua, unaona badiliko. Kama kuna hiyo changamoto, hebu muulize tena, kwa sababu tumeona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 Mfalme Sulemani ametoa sadaka mahali fulani, hakupata majibu, akaenda kwenye madhabahu nyingine, akatoa sadaka, akapata hekima.
Mahali pa juu.
Haimaanishi siku alipotembelea mahali pale alipokuwa anatoa sadaka kwamba hakuwa anaenda na sadaka. Anaweza akawa alikuwa anaendelea kutoa sadaka, lakini alitambua mahali pa communication yangu na Mungu, pa matokeo yangu na Mungu ni mahali fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni vema kumuuliza, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu ni wanadamu, asikwambie mtu.
Mm.
Tunabadilikaga, tunakengeuka.
Ndio.
Mm.
Tamaa, kama Yesu alivyojaribiwa na sisi tunajaribiwa kwa chakula, kwa mali na kwa umaarufu.
Mhm.
Akinasa kwenye umaarufu na wewe haujatambua umeenda na upepo wake, utaanza kuona uharibifu.
Ndio.
Hata sisi tushawahi kuwa kwenye makanisa tukaona tunakuwa kutoka shilingi 5,000, 10,000, 100,000, 500,000, tukaingia kwenye mamilioni.
Mhm. Mm.
Lakini tulivyoendelea kutoa, inakuwaje? Mbona kuna mabadiliko? Kuna nini?
Mm.
Tuliporudi kuyaangalia maandiko,
Kila kitu kiko wazi.
tukatafuta mahali pa juu zaidi ya pale.
Oh.
Huyu anasema naomba lirudiwe andiko lililosoma mara ya mwisho. Sio ni andiko la Zaburi? Nadhani ilikuwa ni Zaburi.
Zaburi tulisoma Zaburi
Ilikuwa ni Zaburi 41 mstari wa
41.
41.
kwanza na wa pili hapo tumesoma. Imekaa vizuri sana. Na I say muda ni ukuta. Next week watu watasikia kuhusiana na nini, Pastor?
Next week mimi nitaka nieleze sadaka zetu na hali ya mioyo yetu.
Sadaka zetu na hali ya mioyo yetu.
Ya mioyo yetu.
Mm.
Kwa sababu inaweza kuwa madhabahu, inaweza kuwa Mungu, lakini pia inaweza ikawa hali za mioyo yetu wakati wa kutoa sadaka.
Sadaka.
Mwangalie Kaini, utaona hicho kitu wazi.
Na kuna mahusiano hapo katikati.
Pana mahusiano, yes, very strong.
Mm.
Basi Mungu atupe neema.
Amen, amen.
Pastor Felix, kwa kumalizia hapo.
Mimi niseme tu kwamba hali ya moyo wa mtu ikiwa iko vizuri na Mungu, ni rahisi Mungu kumpa maelekezo namna na mahali pa kutoa sadaka na atoe sadaka kiasi gani, kwa sababu kuna wakati mwingine huwa watu wanawekewa viwango vya sadaka, lakini kama mtu ana mahusiano mazuri na Mungu, ni rahisi Mungu kumpa maelekezo kiasi cha sadaka inayotakiwa kumtolea.
Mm.
Sasa hiyo inategemea na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ni vema tukawa na mahusiano na Mungu mazuri ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Na ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, yanatakiwa maneno ya Mungu yawe ndani ya mioyo yetu.
Okay.
Ni rahisi kutusemesha katika mambo yanayohusiana kati yetu na Mungu.
Mm. Amina.
Asante.
Amina. Next week tutaanza na hili mtumishi leo usijibie. Je, tunapotoa tutoe kimya kimya au tumwambie mtumishi kwamba nimetoa kiasi fulani?
Ndio.
Next week.
Hallelujah. Glory to God.
Bwana amewabariki sana. Na hili swali limetokana na mtu yule yule aliyeuliza swali mara ya kwanza aliyekupongeza, na nashukuru kwa maswali mazuri yenye nguvu.
Ndio.
Na amekuwa nini?
Amen.
Mimi na note hapa, tutaanzia hapo.
Amen, amen.
Mm.
Nikitoa akamwambia pastor, na 100,000 nimetoa hapo baba, usione shaka ni mimi. Na utakapoona tu ni mimi bwana. Bwana amani.
Na kuna namna nyingine ya kujitambulisha.
Mhm.
Anaweza asiseme, lakini unajua tu ni yeye.
Kama ni yeye.
Yes. Unajua kuna mahali tulipita nikamuuliza Mungu akaniambia nitolee mwanangu.
Eh.
Yes.
Unakuta tayari labda kuna kitu
Mm.
Yes, yes.
madhabahuni. Na mimi nikaona si shida. Ni ndani yangu niliugua kwa kweli. Na mpaka nilipofanya hiki kitu nikajisikia amani.
Mm.
Yesu alisema wamekwisha pata thawabu.
Mm-mm.
Thawabu ya namba za simu watu wakitaka kutaka ushauri na msaada zaidi.
Eh, asante.
Namba yangu ya simu, naitwa Cosmo. Namba yangu ya simu ni 0767 35 0767 35 29 79.
07 inaanzia 07.
79. Sawa, 0767 35 29 79.
Na namba ya mtumishi wa Mungu Felix ni 0754 09 78 15.
0754 09 78 15. Bwana amewabariki sana. Asante kwa leo, imekuwa ni baraka mno.
Tunamtukuza Mungu.
Tuna hatua kubwa ya kusogea.
Haleluya.
So rafiki yangu, ukianza kusema tu unajua nilisikia ndani yangu Bwana akisema au nini. Kwanza mimi nitakwambia umeipata thawabu yako. Bwana amewabariki sana. Gwakisa Mwakilema ndio jina la kwangu.
Neema Martin Grace yourself.
Bwana imekaa njema sana. Na natamani tupigile nyimbo ya Mimi na Yesu ya Emmanuel Mwaipopo. Imenibariki binafsi. Hey, come on, come on, come on. Hey.
Oh, najua Mungu hajaniacha, hata watu wakiniacha, sitapungukiwa chochote. Mungu ndo mtoaji wa vyote. Maana kwa kawaida wanadamu.